Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tunamalizia na Mheshimiwa Riziki Lulida.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nami nikushukuru, nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia kwa afya njema tukiwepo hapa. Nimshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa hotuba nzuri ambayo ametuletea hapa. Tuzidi kumwombea Mwenyezi Mungu amjalie aweze kufanya kazi kwa njia akiwa na afya njema na atubariki sana. Tumepata bahati nzuri kuwa na waziri mkuu msikivu, mpole, mwenye hekima, ana uwezo mkubwa. Mwenyezi Mungu mbariki zaidi. Lakini vile vile nipo hapa kumshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais wangu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Ni mwanamke jasiri ambaye ana upendo kwa kila kona, anaonyesha nini anachokifanya. Na mimi nitazungumza kwa yale ninayoyaona kwa macho yangu kama ushuhuda. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tanzania asilimia 67 na vijana ni kundi kubwa ambalo inabidi lifanyiwe kazi ili kuweza kuleta uchumi wa nchi. Leo tunaona vijana wanamaliza vyuo vikuu, wanamaliza katika maeneo mbalimbali, lakini hawana ajira. Na wizara tuliyokuwa nayo hii sasa ya Wizara ya Vijana, Kazi na Maendeleo ya Jamii, kunahitaji msukumo mkubwa sana wa kuhakikisha kuwawezesha hawa vijana, baadaye usije ukawa mzigo wa nchi. Nitazungumza kwa ninayoyafahamu leo, ili vijana hawa waweze kupata ajira, wajiajiri wenyewe. Serikali ni lazima ihakikishe inawapelekea fedha na inapeleka fedha kwa wakati ili waweze kusomeshwa na wajiajiri wenyewe baadhi, ili kuweza kusukuma uchumi wa nchi. Juzi nilikuwa katika mkutano wa madini, tumeambiwa wachimbaji wadogo wadogo ambao ni vijana na wanawake wameweza kuleta pato la taifa asilimia 40 vis-a-vis wawekezaji wakubwa. Lakini changamoto wale nayo wale wanasema hawana nini? Hawana mitaji, hawana vitendea kazi. Sasa kama hawa wanaweza kuleta pato la uchumi mkubwa kwa asilimia 40, unawaachaje makundi haya yasiwezeshwe? Tunakuja katika bajeti, kuna SGL Development Levy ambayo inabidi iende asilimia 30% hii iende kwa ajili ya vijana, walemavu, wanawake. Lakini nimeshangaa imepelekwa bilioni 9 badala ya bilioni 87. Tukajaribu kujadiliana, wakasema baadhi ya pesa hizi zinakwenda kwa mifuko na ni mkopo, bond loan, sawa, lakini haiwezekani bilioni 87 zote mupeleke katika mikopo ya wanafunzi, mnaiacha ili kundi kubwa ambalo linaingia mtaani, halina kazi, halina mtaji, tunategemea kuzalisha kitu gani? China, India, Singapore, Malaysia walisimama na vijana na walihakikisha wanasoma katika vocational training centers ili baadaye wajiweze kujitegemea wenyewe kwa kuweza kufanya kazi. Sasa tunaambiwa katika eneo hili hapatengwi pesa ya kutosha ili kwa ajili wanani, wanasema hawaweki pesa. Kama huweki pesa unategemea hili kundi mnalipeleka wapi? Hili kundi litatuletea zogo baadaye, maanake vijana wakikaa baadaye akijiona nimemaliza PhD, nimemaliza, sina kazi, siajiriwi, watu wanaajiriwa kwa mafungu ambayo ni ya watu wachache, makundi maalum. Hawa vijana ni lazima, naomba hizi pesa tulikubaliana juzi na waziri wa fedha, atakuwa shahidi, walisema atakwenda kukaa, nataka waje watuambie hapa wametenga kiasi gani, angalau basi tupeni robo.
Katika bilioni 87 wakitupa robo, angalau kundi la watu wa 42,000 ambao tumepanga waanze kupata mafunzo liweze kufanya kazi. Si hivyo, tunawapa mzigo mkubwa Wizara ya Kazi na Vijana wakati hawana kazi ya kufanya nao. Na tunahakikisha vijana hawa badala ya kupata mafunzo maalum itakuwa vijana hawa ni vibaka ombaomba mitaani, na tutaendekeza wengine wajiingiza katika masuala ya ushoga. Tumetembelea maeneo mbalimbali, tumekwenda Tengeru, Meru. Vijana wana digrii zao wameamua kutengeneza greenhouse zao. Wale vijana sasa hivi wanauza mboga, wanauza matunda, wanapeleka maua nje ya nchi. Matokeo yake ni kwa vile wamepewa incentive. Tujifunze halmashauri ya Meru nini wamefanya kuwasaidia wale vijana, ili halmashauri zingine Tanzania mzima wajifunze, ili kuhakikisha vijana waliopo kule wanapata mafunzo na wanapewa ma greenhouses ili watoe katika umaskini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kundi maalum la watu wenye ulemavu toka mwaka 2015 tunazungumza mpaka leo hawajaweka bajeti hata senti 5 katika kifungu cha vijana na mikopo. Leo walemavu, nina PhD za walemavu zaidi ya 60 hawana ajira. Nina masters za walemavu hawana ajira. Nina degree za walemavu hawana ajira. Basi hata fungu lao la hela hawawekewi allocation ya fund hata kidogo. Walisema watatupa bilioni 3, mpaka leo napata kigugumizi kusema kuwa hata senti 5 haijawekwa. Mimi ni mlengwa, ni mlemavu, nilipata ulemavu nikiwa hapa bungeni. Ninaona maumivu makubwa ambayo wanapata watu wenye ulemavu katika kuwa kwanza hawaajiriwi, wanawaona kama sio haki yao ya kuajiriwa. Lakini je, hata hii mikopo yao ya kuwasaidia ili waweze kujiendesha wenyewe nayo ni kigugumizi. Hii ni wizara, na hii kama ni wizara, wote watu wa wizara mnanisikiliza. Hili kundi maalum la watu wenye ulemavu na hizi bilioni 5 ambaye waziri wa fedha alisema atazitoa, naomba zifanye kazi na zitolewe ili hawa watu isije kwa baadaye ni mzigo na kulaumiwa. Wanaitwa omba omba, sijui masikini, lakini si masikini, hawa wana akili tosha na wana uwezo tosha wa kufanya kazi. Mfano Mbogwe, STAMICO tena Wizara ya Madini inasimama na watu wenye ulemavu, wamewapa vitalu, wanachimba dhahabu. Kwa maana moja, hata mlemavu ukimwezesha anaweza. Nitazungumzia barabara ya mkoa wa Lindi. Ni toka nimepata uhuru na waziri mkuu wa kwanza wa Tanzania ilikuwa Mheshimiwa Mfaume, Rashid Mfaume Kawawa, anatoka Liwale. Barabara ya kutoka Nangurukuru mpaka Liwale mpaka leo ni kigugumizi, hakuna jibu linalotolewa na serikali. Tumedanganywa sana kuhusu barabara ya Liwale. Barabara ile ya Liwale hata kumwezi Mheshimiwa Rashid Mfaume Kawawa ambaye alikuwa waziri mkuu wa nchi hii, barabara ile haitengewi. Watu wa Liwale leo anakwenda Liwale siku mbili, anatoka hapa anakwenda mpaka Lindi, Lindi na Chingwea, na Chingwea anakwenda mpaka Liwale. Naomba nipate majibu, kwa nini barabara ya Lindi ya Nangurukuru Liwale mpaka na Chingwea imekuwa kigugumizi? Mwisho nitazungumzia masuala ya kijinsia. Ukisikia neno demokrasia, ndani kuna jinsia. Tanzania ni nchi huru. Tanzania tuna utamaduni wetu. Tanzania tuna culture yetu. Sasa hatutaki kuingizwa katika mambo ambayo wao wanayataka kwa ufirauni wao ili kutuletea Tanzania. Katika kitabu cha Qur'an nitazungumza kwanza huko. Wanasema wala takrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Akasema tena azaniatu wazani fajlidu kulla wahida miyatul jadda. Hakika vitabu vyote Biblia na Qur'ani inakataza zinaa, lakini sio zinaa tu, ikija huko ndio hatari kabisa. Nataka nitaje miji ambayo ni hatarishi sasa hivi ambayo inaangamia kwa ajili ya ushoga. Kwanza Zanzibar. Watalii wanaokwenda Zanzibar wako huru, wanakuja wanaume kwa wanaume, wanalala mahotelini. Tunataka Zanzibar ionyeshe mfano.
Asante sana Mheshimiwa Riziki Lulida.